Baba wangu.
Niambie.
Poa.
Kwema.
Na shavu hilo. Hivi kutoka huko kuna mtu amenisaidia kweli?
Hamna bwana. Ah, naanzaje?
Eh?
Naanzaje kwa mfano?
Sasa haka bwana nakuaminia, si unajua tena. Vipi lakini ile shamba umelilima lima kile?
Ah, shamba nimejaribu. Kidogo najitahidi.
Ni vizuri vipi lakini mama?
Ah, mama mzima yuko vizuri, pia anakusalimia. Vipi shemu? Vipi?
Kwani hujui yaliyopo?
Nini?
Kuna makubwa, kuna kivumbi hapa kimewaka.
We.
Kivumbi. Yule mwanamke kamtia adabu.
We.
Kambebea kila kitu.
Usiniambie.
Nakwambia uko ndani huko, nakwambia kabakiziwa ndoo ya chooni peke yake.
Kila kitu kabeba.
Kila kitu, kulala kwenyewe wanamuona anapolala.
Wangu. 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 Vipi, mbona hivyo?
Amna, niko sawa.
Yaani ina maana yale tuliongea jana bado tu yapo katika akili yako? Kwamba sasa ni kwamba tumeongea tumemaliza ya mambo. Sioni sababu ya kuwaza. Usijipe stress bure. Unajua natambua kuwa nimekosa, na ndio maana nikaja kwako nikajishusha na kuomba msamaha, kwa sababu nimetambua kosa langu. Hivyo basi nakuomba mpenzi wangu, nisamehe ya mambo tuyamalize, usiwe na kinyongo na mimi. Hakika kwamba nakuahidi hakitojirudia tena hichi kitu, nakuhakikishia kabisa. Zile ni mistake tu za kibinadamu zimejitokeza. Nimeghafilika, lakini nimetambua kosa langu. Nakuomba mpenzi wangu nisamehe.
Sawa mume wangu, nimekuelewa. Na nafurahi kwa kuwa umetambua makosa yako mpaka umekiri na mama unajua kama umekosa. Kwa nafurahi sana. Na naomba pia uniahidi kama kweli nirudia tena.
Nakuahidi mke wangu, kwa mara nyingine kwa hiki kitu hakitojitokeza. Nisamehe sana. I'm sorry. I'm sorry. So sorry.
Usijali, mimi nimeshakusamehe.
Hata godoro hana.
Yule mwanamke.
Yaani kuna kagodoro amepata kama kaulimi hivi ndo anakaweka chini, anaweka tu kichwa, mwili wote uko kwenye sakafu.
Ah, yule mwanamke alivyo mpole vile kweli.
Acha tu nakwambia. Muone vile vile. Na mimi naona kama adui mkubwa.
We.
Habari yako kiongozi?
Yes. Salama kabisa. Vipi hali?
Kwema kabisa.
Salama.
Wazima?
Tunashukuru Mungu.
Wa afya kabisa wote.
Kabisa tunashukuru, tunashukuru.
Mko vizuri.
Karibu.
Vipi jirani yako yupo?
Na bora umewahi.
Hivi hapa ameingia. Ukichelewa tu Nenda wewe mwana.
Nenda.
Odi. Wenyewe. Habari yako bwana?
Salama, vipi hali?
Safi mzima.
Ah, namshukuru Mwenyezi Mungu, sijui wewe.
Ah, safi kabisa. Eh bwana, vipi kodi yangu?
Kodi? Kodi? Kodi ipi tena?
Kodi tuona kaa ni nyumba yenu.
Hapana. Lakini nakumbuka mara mwisho nilipatia mke wangu pesa ila kuletea.
Mkeo si yupo? Mwite aje hapa nje.
Hapana, hayupo.
Na maana mimi ni chizi ambayo nimekaja kudai kodi mara mbili.
Hapana, simaanishi hivyo.
Nakupa siku mbili, nataka kodi yangu.
Siku mbili?
Siku mbili zinakutosha. Naomba kodi yangu. Mimi naondoka.
Na maana mimi nilikuwa naishi na mwanamke au jini? Na kibwengo ambacho sasa mimi namba ya kodi alipeleka wapi? Kaamua kunifedhehesha mwanamke.
Wa nyumba vipi? Mbona umekuja vizuri, umetusalimia, unaondoka kimya kimya, kulikoni?
Kwani nimekuja kwangu lazima nikwambie shida nini? Shida gani imenileta?
Hapana, sio lazima mpaka uniambie, ila kwa kitu kimoja labda hujui, mimi tu nikufikishie ujumbe. Pale kuko hivi, kuna mambo yanaendelea kwamba yule bwana unavyomuona yuko yeye kama yeye. Pale unavyomuona kulala kwake kwanza, alala chini kwenye sakafu. Hicho kitu ukijua. Sababu yule mwanamke wake mule ndani kakomba kila kitu. Kamwacha yeye kama yeye na ndoo ya chooni peke yake. Kwa hiyo kama unamdai kodi, shauri yako itakuwa imekula kwako. Kwa sababu muda wote yule anaweza akachukua pazia kama pazia ambayo ameachiwa pale mlangoni, moja tu akaitia kwenye ndoo, akabeba kindoo chake, kama anatoka vile, kama anaenda wapi? Anaenda mtoni vile kufua, kumbe ndo anaondoka hivyo. Wewe ukija kuangalia amekuachia chumba chako na kodi umekosa, itakuwaje?
Akiondoka najua namna kumpata.
Mzee, sasa mbona unaondoka?
Vipi wewe mzee, mbona una mambo ya ombea ombea sana wewe? Wewe mbona nimekukuta umekaa na shemeji vizuri kabisa pale nikajua mtu wa maana. Kumbe una mambo ya kiumbea ombea hivi. Alafu kodi yako inaisha wiki ijayo. Jipange.
Ah, sawa mzee, haina shida. Mbona mimi kimpembe kinaingia hapo mbele.
Waje? Ah, napoa tu, haina shida.
Niambie mpenzi.
Mimi niko poa.
Mzima.
Vipi wewe?
Shida nilikumisi kweli.
Kweli?
Kitambo sana. Hivi ulienda wapi?
Ah, nilitoka kidogo.
Okay, na vipi mumeo mwago unaenda?
Namwambia natoka kidogo naenda gengeni.
Sije kawa shida, kumbe akawa anatufuatilia nyuma kule, afu mambo akawa mengi.
Hapana.
Wewe mwanaume malaya wewe. Ina maana umetoka huko hea hea, umekuja naambia unakuwa na bosi wako. Ina maana ndio bosi wako. Ina maana mimi unaniacha ndani, unanilisha dagaa mimi, unakuja huku nje mwanaume uko kwa malaya, uko na wanawake zako huko, si ndio? Wewe si uliniambia umebadilika na utabadilika. Haya ndio mabadiliko yako. Eh? Mbona malaya wewe mwanaume hivyo?
Ah, yani mke wangu sikia.
Malaya wewe.
Wewe dada wewe.
Nini na wewe? Wewe unatakaje kwani?
Tuheshimiane.
Wewe unataka nini? Ah, mimi nishampiga, unatakaje?
Hapana. Wewe sio ustaarabu.
Unataka ustaarabu gani?
Sio ustaarabu kabisa.
Unataka ustaarabu gani?
Nasikia nikwambie.
Wewe umepigwa wewe.
Mwache. Ah, wewe.
Wewe unatakaje?
Wewe.
Wewe unatakaje?
Unajua kweli vizuri wewe. Muone.
Mshenzi kama
Wewe mwenyewe mshenzi ndio maana umemwacha mume.
Wewe nionaje?
Audio.
Karibu.
Okay. Wife huyo. Vipi mama?
Safi ndio.
Mimi si mke wangu.
Nimekusikia.
Vipi lakini uko poa?
Safi, sijui wewe.
Safi, uko poa?
Namshukuru Mungu za siku nyingi, maanake jana nimefika hata tukaanza mambo mengine.
Ni kweli kabisa mke wangu.
Niambie.
Ah, mama, unarekebisha rekebisha sasa.
Yeah, si unajua bebe wangu umetoka asubuhi, inabidi nikuandae chakula huko, umerudi ukikute. So narudi tena nianze. So vizuri.
Ni kweli mke wangu. Unajua ndio maana mimi nakupendaga.
Tena. Niambie.
Sasa mke wangu, vipi kuhusu ujio wako kwanza? Yaani umekuja kama kawaida zako unapokuja mara moja unaondoka, au umekuja kwamba ndio umerudi moja kwa moja?
Hamna, nimekuja sababu nimekuja. Niseme nitaondoka. Shida nini? Mbona kama uko sawa?
Yaani utaondoka tena?
Ndiyo. Mimi sinafanya kazi kwa ajili yetu jamani. Au mimi nakwenda naenda kucheza?
Hapana mke wangu, sina maana hiyo, ila nafikiria hatima ya mapenzi yetu itakuwaje, sababu na jamaa wangu alikuwa na mke wake kama hivi, lakini mwisho wa siku hatima yao imekuwa mbaya, yaani kwamba mwanamke kaondoka kamwacha ndugu yangu nipo hivi, yaani kama masiara.
Kwa hiyo mimi naongea na wewe, unaleta watu wengine, vinahusiana nini au vinaingiliana nini? Mimi kosa langu kuja kukuona wewe?
Hapana,
Ila
sina maana hiyo mke wangu.
Maana yako nini? Eh?
Hapana mke wangu.
Ila
Sasa unaenda wapi mke wangu?
Nenda kupata kibeti ndani. Sawa.
Yale yale ya jamaa. Ah.
Fanya vile matatizo, fanya hivi matatizo, basi mitihani tu. Jamani. Sasa Umepika nini?